Leo mmetuangalia kwa umoja wetu, wizara nzima leo ipo hapa Hanang'. Mlipata na changamoto, lakini pamoja na changamoto kubwa ambayo mliokuwa mmeipata, Daktari Samia Suluhu Hassan hakuwaacha peke yenu. Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa sisi viongozi, kwa maana wasaidizi wake, tuje kukaa hapa Hanang' kuhakikisha hali ya huduma inarudi, na tulifanya hivyo, na yote ambayo tuliyafanya ni kwa sababu ya ushirikiano wa viongozi wenu, lakini ushirikiano wa nyinyi wananchi. Tujipigie makofi mengi sana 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 sana. Lakini kwenye changamoto wakati mwingine Mungu ndipo anapokupa maarifa. Tulipofika hapa Hanang', pamoja na uharibifu wa miundombinu ya maji, tukasema hebu tuanze kujenga miradi ya haraka ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu, kwa kuwa maji hayana mbadala, maji si kama wali. Ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala makande au ndizi. Mtu anaokosa maji madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo baada ya kujenga yule mradi ya muda mfupi, kuna vitu ambavyo kama wizara tumejifunza. Kwa mfano, kipindi cha nyuma wakati mwingine unakuta watu wetu wa uchimbaji visima wanatumia hadi wiki 3 kuchimba kisima kimoja, lakini Hanang' walitumia siku moja wakachimba kisima. Maeneo mengine kama Kinyambuli hawakutumia hata siku, walitumia masaa, kisima kimekamilika. Wamejenga tenki, watu wanakunywa maji. Sasa tukasema kwa kuwa hiki kumbe uwezo tunao wa kuchimba kisima siku moja na kujenga tenki na watu wakapata huduma ya maji safi, hebu tufanye tathmini ya wizara. Tumefanya tathmini, sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji mjini ni 90%, lakini vijijini ni 79.6%. Lakini pamoja na asilimia 79.6, tukasema hebu twende mbali. Yapo baadhi ya maeneo vijijini hayana kabisa maji. Unapomwambia mtu asilimia hii alafu mwingine hana maji, anaweza asikuelewe. Tukasema lazima tufanye tathmini ya wizara ya maji, kwani nchi yetu ina vijiji vingapi? Tukakubaliana nchi yetu ina vijiji 12,318. Tukasema vijiji vingapi ambavyo vimepatiwa huduma ya maji? Tukakubaliana vijiji ambavyo tumeweza kufikisha maji kupitia RUWASA, na bosi wao yupo hapa Engineer Clement Kivegalo ametuambia ni vijiji 9737. Vijiji vingapi ambavyo havina maji? Tuna takribani vijiji 2500 na tukasema kwa hivi vijiji ambavyo havina maji lazima tuvipelekee huduma ya maji, sababu Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa tangu makamu wa rais ameweka ajenda yake ya kumtoa mwanamama.